Jina langu naitwa Watende. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mzee Ndimbe. Badala ya mimi alifuata mdogo wangu wa kiume anaitwa Ivan. Kwa bahati mbaya alizaliwa na utindio wa ubongo, hivyo mtaani walimuita Koya. Tangu wafariki wazazi wetu kipindi Koya na umri wa miaka 2, hatukuwahi kabisa kuipata furaha. Ndugu alitutenga, hatukuwa na msaada kokote. Na shangazi aliyekuwa tegemeo letu aliniozesha kwa mwanaume nisiyempenda. Lakini nitafanyaje? Nilikubali kumridhisha. Aliamuru niondoke na mdogo wangu. Nilisema ipo siku furaha yangu itarudi. Mungu akanipa Kilangasa. Ama kwa hakika nilipokuwa na Kilangasa nilijihisi mwenye amani sana na furaha isiyo kifani. Lakini furaha yangu ilikatika pale napomuwaza mwanaume aliyenioa kinguvu. Maana ni mateso, visa, na alitumia sana ulimi nguvu. Sikuwahi kumwona mume wangu amecheka. Mume wangu huyu anaitwa Chuma.
Njoo, njoo twende. Twende huko. Twende huku.
Baza, nani na wahi kazi za watu mnazi huo.
Sogea huku. Twende huku. Wewe. Siongei sana, twende huku.
Baza nilikuwa natungua nazi tu hapo.
Sogea huku, twende ukaongea huku. Wewe ulikuwa unataka kuongea naye, ongea naye.
Mimi baza nilikuwa napanda minazi tu pale.
Nimesema ongea naye, wewe ulikuwa na shida kuongea naye, kule ulikuwa unajipa tabu, ongea naye.
Mimi nataka kuongea na wewe. Mimi blaza tu matunu nilikuwa nahangaika pale kuyatafuta, ndio maana unaona niko pale.
Kilangasa, nitakufanya kitu kibaya, nimekwambia ongea naye. Ongea naye, ongea naye. Ongea naye. Unajua mtoto unajua unachukua nipo poa sana. Wewe unachukua nipo poa. Oa, nikuzamishe, nitakuzamisha, nikuzamishe.
Hamna blaza. Basi.
Nikuzamishe. Oa, mimi nitakufukia wewe.
Usifanye hivyo jamani.
Unatuletea change hapa, si hatuna hela ya chai. Mtoto mdogo tulia, tulia. Si hatuna hela ya chai hapa na wife hapo unaita ushamba.
Blaza, hela za watu hizo.
Tulia. Mshamba wewe, usi ndo mshamba nakuletea mafeki. Unachukua watu poa mshamba. Oa wewe, mimi nitakacho kufanya kitu siku nyingine mimi ndo najua nakufanyaje. Njoo tena mdogo wangu. Kwanza umetuletea chai safi sana. Mimi nikiondoka yenu mnafanya huko nyuma, mnajua nyinyi mnachokifanya, si ndo maana yake? Eh? Nashika mikolo. Mikolo. Sikiliza. Sawa. Wewe. Wewe nakuheshimu.
Ilo unaponivunjia heshima watoto wadogo wanaletea mimi madharau, sipendi madharau. Sipendi madharau.
Kile kitabu cha mapenzi ukurasa umefungwa, oma sijiwezi, kichwa na yumba yumba, najua zairi kwa sipendwi. Kile kitabu cha mapenzi ukurasa umefungwa, oma sijiwezi, kichwa na yumba yumba, najua zairi kwa sipendwi, ila navunga vunga, ili mradi jeraha maumivu asije umiza. Hivi ni kweli umesahau? Siebu kumbuka angalau ule wema wangu, pengine nafsi takusuta. Sawa, nimekuzoea mengi, nimevumilia, yai nikatoto arudi nikuone. Mi binadamu nakosea, kama nikosea nisamee, maumivu nayopitia hayafai, najua ni mengi tulofanya, sasa iweje leo unikimbie? Vingi nakumbuka. Vipi mwanangu, umechoka?
Ah, pumzi ndugu yangu. Bwana Baruti, nyumba yako imenigusa sana, hususan mahusiano yangu mimi na Watende. Kama unavyojua mimi Watende nampenda sana, na ndio maana nafanya mazoezi kwa juhudi zote.
Unajua hata wahenga walishasema penye nia pana njia. Mimi naamini una nia ya dhati na Watende. Ni kitu tu cha kuamini kwamba ipo siku lazima uwe na Watende.
Mimi nina uhakika ndugu yangu, na ndio maana nafanya juhudi sana kufanya mazoezi, kwa sababu unajua yule jamaa mimi ananitesa sana. Na unajua kilichonikuta leo?
Kimekuta nini tena?
Bwana, yule jamaa kanipiga sana leo. Kanipiga sana, ndio sababu zote ya kufanya haya nayoyafanya leo. Lakini mimi naamini itafika siku nitakuwa huru kabisa mahusiano yangu na Watende, na tutaishi kwa amani kabisa.
Hasa unachotakiwa sasa hivi ni ukazana na mazoezi yako.
One day ndugu yangu, yes. Najua nitafanikiwa tu. Si unajua tena? Na nyama nyama zimeanza kujaa hizi.
Naona vishaanza kujaa nini.
Unaona? Bwana acha tu ndugu yangu.
Amini mwanangu, sema ndo hivyo. Ndo maisha yenyewe na mapenzi.
Mambo
Safi Watende mzima.
mzima, pole na alokukuta.
Usijali mpenzi wangu. Yale yote yametokea kwa sababu mimi nakupenda sana. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa, lakini mimi pale nakupa ishara uondoke hata unielewi.
Mimi basi nilikuwa sikuelewi pale. Maana najua unavyonipa zile ishara labda niendelee kusubiri. Nikawa sina taarifa yoyote ile. Hasa kama ni hivyo, mimi nadhani akijaribika kitu. Sawa mpenzi wangu. Nachokuomba sasa hivi inabidi tupeane ishara ambazo mimi nikikwambia unanielewa na hata mimi pia ukinipa nakuwa naelewa. Ikitokea kama nikijikuna hivi kichwani, sawa?
Okay.
Unaniambia hapo ondoka. Ukishika kiunoni unaniambia baki. Sawa mama?
Unaenda wapi?
Nipo.
Poa. Nilikwambia nini kuhusu manzi?
Ni baza mahindi tu hapa.
Narudia tena, nilikuchana nini?
Nilikuwa kwenye mahindi hapa blaza.
Kwenye mahindi au sio? Wewe asubuhi nilichokupa kile kisago bado kilikuwa hakijakutosha, si ndo manake?
Blaza, mimi nani tu hapa njia hii.
Sinaongea na wewe akija kutosha. Eh? Akija kutosha. Njia imefanya nini?
Nilikuwa
Njia imefanya nini? Naongea njia imefanya nini? Njia imefanya nini?
mimi hapa tu.
Hebu sogea hivi wewe dogo. Hivi unachukulia mimi poa? Unachukulia poa, nitakunyonya mate. Ushakunyonya mate?
Baridi, baridi Nini?
Ushakunyonya mate na mimi? Ushakunyonya mate na mimi? Alafu niweze. Unachukua niweza. Huyu manzi muogope, sikiliza, huyu nyoka. Ukimwona popote, sema umekutana na nyoka, si umenielewa?
Sumu.
Umenielewa? Fanya hivi, fanya hivi. Hizi namba chafu. Mdogo wangu umekutana na kisiki, mi kisiki cha mpingo. Wewe wa kike ni unataka niongeze mke wa pili kwenu?
Nani?
Eh?
Blue.
Nikuongeze wewe mke wa pili? Eh? Usipende kuchukulia poa mademu za watu wewe. Huyu mke wangu. Oya, huyu mimi mke wangu, narudia tena mimi huyu mke wangu. Naitwa Ngoma Nagwa.
Mimi blaza nilikuwa napita tu hapa.
Unaweza kama mibla zako, mibla zako, mibla zako, mibla zako, mibla zako. Oya, unamuona huyu? Muone nyoka huyu. Muone nyoka huyu mdogo wangu. Kilangaso nitakuja kukudhalilisha. Nitakufanya uwe mke wa pili nyumbani kwangu. Narudia tena nitakufanya uwe mke wa pili nyumbani kwangu. Hebu tulia wangu, tulia. Tulia, tulia kama ulivyo. Oya, wewe unaimba bibi harusi anameremeta.
Nimetulia blaza.
Imba. Sema bibi harusi anameremeta.
Bibi harusi anamelemeta.
Bibi harusi anameremeta. Sema anameremeta.
Bibi harusi anamelemeta.
Nitakumwagia na wewe.
Bibi harusi anamelemeta.
Imba. Sema anameremeta.
Anamelemeta. Anamelemeta.
Bibi harusi anameremeta, anameremeta. Piga vigegele. Sikiliza. Imba mke wa pili. Mke wa pili.
Mke wa pili, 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 mke wa pili.
Mke wa pili imba. Imba. Imba! Imba, changamka, imba haraka. Toka jikatae. Wewe sikiliza na uoge. Chukua sabuni, oga sabuni utakate mshamba wewe. Tembea. Shika, tembea. Mshamba wewe. Nitakuja kumuua, nitapata madakesi, sitaki kesi. Naitwa Ngoma Nagwa, ngoma ngumu, kisiki cha mpingo.
Shikamoo kaka.
Eh? Marahaba, vipi?
Safi tu.
Mbona umeloana namna hiyo? Wewe kwa mwaka birthday unafanya mara mbili.
Hapana.
Imekuwaje?
Mimi nashangaa tulikuwa kule uwanjani mvua inanyesha, lakini cha kushangaza nimefika hapa nakuta jua linawaka na pakavu kabisa.
Hapo hapo uwanjani. Wewe kule uwanjani unaenda kufanya nini? Maanake taarifa zako ninazo. Uwanjani unaenda kufanya nini?
Kule uwanjani tunaimba kule.
Wewe unaimba wewe? Unafikiri watu walivyokuambia kwamba dunia globalization, unafikiri walikuwa hawana akili? Dunia ipo kama kijiji. Watu wanafanya vitu Marekani, tunakuja kuvijua Bongo. Unafikiri kijiji hiki watu wataninyima maneno? Watu wananyimwa hela na chakula, lakini sio maneno. Nimepata taarifa zako unacheza mazoezi ya karate. Tena unajifanya Jackie Chan, unakaa kabisa na mguu mmoja, unafanya zile za mzee Chansi, zile za Drunken Master, zile za kuzunguka, za Nyakarengede. Unacheza wewe karate.
Kama siwezi karate, sisi tulikuwa tunaimba, tuna mazoezi ya kuimba kule bondeni kule.
Sasa wewe litafuta la kulitafuta, ukilipata utajua pa kulipeleka, kwa sababu ndo ulichokitaka. Unajiingiza katika mambo ambayo hayana msingi. Unacheza karate saizi uje kutengua mkono, mimi nina pesa za kukupeleka hospitali. Unaimba wapi bwana? Taarifa zinafika hapa, mdogo wako anafanya vitu vya ovyo, sijui ana steri nyingine inaitwa snake mark shoulder, analala chini anarukaruka hivi kama chura ananesa nesa. We snura, unacheza mpaka zile staili za monkey shadow, drunken master. Unataka ucheze karate, ujue karate nikikusema masuala ya maji uje kunipiga? Au unajifanya sijui kuna staili moja kama umelewa lewa, mara mguu umeweka hivi, mara unayumba kwenda kwa mbele. Yote janja yako mimi kwisha jua, unatafuta kivuli cha kunywea pombe.
Kaka, mimi mwenyewe tu mwili wangu hivi sina hata mazoezi yoyote.
Nikikwambia
Hata kupigana kwenyewe siwezi, mimi watu wananisingizia singizia tu.
kwa kuimba utakuwa weye. Kijiji kizima hapa tunamsikia Baruti tu. Labda kama kuimba, labda ile sauti ya krrr, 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 ile ya chura. Kumbe chura ni wewe ndo unakoroma hivyo. Wewe una sauti ya kuimbia wewe? Kabadilishe nguo. Bado ujiingize kwenye mambo ya mpira. Mbwana Samatta anataka kuhamia Yanga. Toba, ya Rabbi.
Tulie basi. Ndugu wangu, naomba unisamehe. Najua yote hayo huyaoni. Najua ungeona ungeumia sana. Nimekuletea maji ili uoge mdogo wangu, lakini maji yamemwagwa. Tulia basi.
Penzi ni siri ngumu kufichuka na uwezi kuijua, labda ni fosi moyo penda, mwisho wa siku mkaugua. Siwezi tabiri kutulia, nijiamini sijelia, maana vingi vizuri ndo vinapendwa na wengi. Mwenzio bado bado, safari yangu bado, mwenzako bado, safari yangu bado, moyo nachoma bado, safari yangu bado, maumivu bado, safari yangu bado. Mama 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 mama.
Baruti. Inakuwaje?
Safi, niambie ndugu yangu.
Ah, bwana sio poa wala nini. Wewe bwana, natoka huko nasikia huruma bado. Wewe huna cha safari yoyote wala huruma yoyote Baruti, huna wewe. Utu huna ndugu yangu. Kwa nini lakini?
Kwa nini ndugu yangu?
Wewe ulichokifanya hapa unaona ni kizuri leo ulichokifanya kwangu?
Sasa mwanangu Kilangasa, wewe unanijua vizuri. Sina cha kung fu mimi, sina cha boxer, sina cha uduvi wote. Wewe unategemea pale mimi ningekamatwa ingekuwaje?
Wewe aliyekwambia kwamba nani masuala ya kumfu nani anayo?
Afadhali wewe mwenzangu una mazoezi ya ngumi. Mimi nina nini mimi?
Sasa mwanangu naye ana kung fu. Mimi na kung fu gani ndugu yangu? Wewe mwenyewe unajua siku zote watu tukitoka pale tunaenda kuangalia kwenye mavideo tunaangalia. Huyo huyo. Nini?
Tulia baba, tulia. Tulia.
Mambo gani Baruti? Nani mambo gani wewe?
Tulia ndugu yangu, twende twende na punguza jazba.
Kwa tunafanyana hivyo mwanangu?
Kilangasa mwanangu nakuamboga hivyo, tulia. Tena nikwambie tu ndugu yangu, yule jamaa ana sura mbaya. Ana sura mbaya. Na ndio maana hata mimi nilivyomuona nikashikwa na bumbuazi nikashindwa hata kupiga kelele.
Hiyo haijalishi, lakini lazima mimi unilinde rafiki yako. Ungenishtua hapa. Mbona alipotokea tena umeniambia tende yule pale, nenda mwanangu, unanisukuma kabisa. Nenda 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 nenda. Ametokea yule mtu umekimbia umeniacha mimi mwenyewe. Pale unadhani ningefanyaje?
Sasa si Watende uko peke yake. Watende uko peke yake ndugu yangu.
Sasa mimi nina nguvu gani? Hata kama wewe una nguvu, mimi nina nguvu gani wa kunikimbia ukaniacha? Kama wewe unajua kabisa na nguvu, kwani usingenishtua nikakimbia na mimi?
Basi nisamee ndugu yangu, nimekosa, nisamee sana, nimekosa ndugu yangu. Nisamee sana.
Kiza Baruti. Umesikia? Wewe rafiki yangu. Urafiki wetu hauwezi ukatofautiana kwa kitu chochote kile. Nachokomba ni kitu hiki kimoja. Nahitaji msaada wako. Kuna ujumbe nataka nikupatie, upeleke kwa Watende.
Yaani Kilangasa ushaanza mabalaa mwanangu. Limetoka hili unalileta hili. Ujumbe tena. Mimi hata siongei. Maana nikiongea utaniona mimi labda na kupinga sana kwenye mapenzi yenu. Ujumbe tena. Haya ndugu yangu ni huo.
Sikiliza, mimi kuna ishara ambazo tunatumia mimi na Watende kuwasilisha ujumbe wangu kwa ajili ya kuonana, kufanya maongezi yetu. Si unanielewa?
Kwa hiyo huu ujumbe mimi nitakao kupatia, wewe ukipita tu pale kwa uwanjani kwao pale unaudondosha. Yeye atajua.
Na je, mume wake akiniona Kilangasa unategemea itakuwaje? Na mume wake amenikariri.
Yule hata kama ukimkuta hana shida, anaweza kukukumbuka kwa sababu mimi ugomvi mkubwa uliopo na yule ni mimi na yeye. Si unanielewa? Ule ujumbe ukipita dondosha tu pale, Watende akishaona atajua nini kinachoendelea. Kwa sababu na mazungumzo naye muhimu kutokana na ile issue iliyotokea pale ya ugomvi, anaweza akajisikia vibaya, kwa hiyo unahitaji kukaa naye na kumfariji. Unajua kabisa fika mimi kiasi gani ambavyo nampenda Watende na ninapigania kila hali ili mradi tu nimpate Watende na maisha yetu yawe huru. Kila siku nalizungumza hili ndugu yangu.
Basi mimi nikuahidi tu hilo limeisha ndugu yangu. Limeisha. Huyo limeisha ndugu yangu, umeona? Mimi nitalifanyia kazi, umeona? Nitapeleka ujumbe ili mradi tu kuyafuta yale makosa ambayo nimekufanyia. Unajua Kilangasa ni ndugu yangu sana. Umeona? Ninapokosea sio kwamba mimi nafurahi. Hata mimi pia roho inahuzunika. Nisamee sana ndugu yangu na nitafanya kile ambacho umeniagiza kufanya. Usijali kwa hiyo ndugu yangu.
Basi poa, mimi tusichelewe, sawa? Kwa sababu mambo yenyewe yanahitaji yaende haraka haraka. Ujumbe wenyewe unaficha. Au ujumbe unaweza kuweka kizembe zembe, sikia bwana, ujumbe huu. Wewe fika pale dondosha.
Hii yenyewe.
Humo nishaandika kila kitu. Ukifika pale mwanangu wewe dondosha, ondoka zako.
Nilijua tena kuja na 2000 mwanangu. Umetulia kwenye wallet ngajua nakuja na 2000.
Wewe usijali, wewe baadaye usinaweka mambo sawa mwanangu, fanya hivyo. Sasa usisome sasa. Unasomaje ujumbe wa shemeji yako? Peleka basi.
Haya basi basi basi. Sasa mwanangu Kilangasa, mimi sina kukuta.
Mimi utanikuta basi. Faster basi.
Fresh basi.
Tuje tuwe kwenye mazoezi ndugu yangu. Si unajua tena.
Haina ngori hata soda mwanangu.
Napenda unavyochezaga sio kweli. We mama watende wangu sio kweli. We mama watende, we pika londondo, we mama watende, we pika londondo bwana sio kweli. Sio kweli bwana, ti sio kweli. Sio kweli bwana, napenda unavyolipika ndondo. Napenda unavyolipika ndondo. Napenda unavyolikata kiuno. Twa, kata na kata na kata pale bwana. Sio kweli watende, ti sio kweli. Sio kweli mama, nataka londondo, wapika londondo, nataka londondo, wapika londondo bwana, nataka londondo, watenda londondo bwana, sio kweli, sio kweli, eti sio kweli, sio kweli. Twende machizi boti kati kati, siona machizi boti kati. Wewe oya, njoo njoo, vipi
Fresh, maji basi.
kakaida,
Kama kaa.
umedondosha katasi yako.
Haha. Asante.
Sijakwambia uondoke, nimekwambia umedondosha. Njoo hapa. Hiyo nini? Soma.
Watende mpenzi wangu. Naomba fanya juu chini mida ya jioni tukutane pale siku zote tunapokutanaga. Nakupenda sana Kilangasa.
Ah. Kwa hiyo ndo kibelenge. Unatumwa uongo. Eh? Wewe ndo kuadi. Naongea. Simama. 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 Niangalie. Niangalie, niangalie, niangalie. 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 Kwa hiyo ndo kuadi. Unatumwa, si ndio manake? Wewe simama wewe. Tulia, tulia. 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 Unanibishia, si ndio manake? Unabisha. Unabisha. Toa mikono. Wewe unakinga ngumi. Unataka kubishana mimi. Unakinga ngumi, nipige ngumi, nipige panchi. Nipige panchi. Sogea, nipige panchi. Ah, tulia, tulia. Tulia, wewe si unatumwa. Da kutumwa lazima mimi. Ah, kwa hiyo unakinga ngumi, unanikingia ngumi. Unanikingia ngumi, unanikingia ngumi, unanikinga ngumi. Nitakuumiza. Oya, sikiliza, wewe umekutana na jini.
Sawa, mimi chizi kichizi mchizi ambaye wewe hujai kutana na machizi la mimi chizi. Sawa, mimi chuma cha reli. Oya, alokutuma wewe Kilangaso kamwambiaje? Eh bwana Watende amekubali. Mwambie Watende amefanya nini?
Amekubali.
Wewe mwambie Watende amekubali.
Amekubali, amekubali.
Na usipomwambia rudi hapa. Tulia, tulia. Na usipomwambia, oya, dogo. Usipomwambia. Hiyo taarifa unajua wewe sasa. Nenda kamwambia hivi. E bwana Watende kakubali. Toa mkono. Toa, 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 toa mkono, toa, toa. Toa mkono. Simama kisoja, simama kisoja. Kaa hivi. Alafu niangalie, simama kisoja. Hivyo ndo kisoja. Tunaongea kisoja, shusha mikono. Shusha mikono. Kamwambiaje? Bwana Watende amekubali. Sasa hivi tukutane tunapokutanaga. Na kama hujamwambia, oya mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu. Inuka toka. Inuka toka. Hiyo kesi unainunua, toka. Hiyo kesi unainunua na wala wako usimwambie. Ah? Kwa unaona letea mimi machapicha si ndo maana yake? Kwa mimi nikiwa natoka huko nyuma unafanya yako. Mimi nikiondoka huko nyuma kumbe unafanya maflekechi yako ambayo unaelewa. Eh? Unachukua mimi unaniweza sana. Naongea na wewe unachukua mimi unaniweza sana. Eh? Oya Watende utakuja kulipa kesi. Mimi sitaki kesi Watende, nitakuja kukuharibia hapa kijijini wakaniona mimi mbaya ujue. Oya mimi chuma cha reli, mimi chizi mchizi kichizi. Hapo show umesikia? Wewe Watende utakuja kunipa mada kesi. Mimi sitaki kesi Watende, mimi sitaki kesi. Nitakuja kukuua ujue, nitakuja kukuua Watende. Ewa sikiliza. Ah, nitajie basha yako mnakutana wapi? Saa ngapi? Sema.
Pale kwenye miti.
Kwenye miti eh? Ndio mida ambayo mnakutanaga, si ndio manake? Kwa mimi nikitoka ile muuni anakuja na relax, ana polite, anavimba. Au si? Eh? Anavimba. Alafu unachukulia poa, unachukulia poa. Sikiliza, mimi naitwa Chuma cha Reli, ngoma nagwa chuma cha reli. Chizi kichizi, yani ukijifanyia wewe chizi, mimi ndio mchizi. Shauri yako. Na uambie kabisa machizi au marage nenda kuja kupiga mateke mimi nikukatae mshamba.
Baruti, Baruti, vipi? Kuna tatizo? Kuna tatizo?
Tulia. Everything is okay.
Kiingereza sasa hicho. Mimi nilikuwa nataka nianze kupanga panga mambo yangu ya judo. Ndio nini sasa hicho? Sijakuelewa. Vipi imekuwaje?
Safi.
Umekitupa tayari?
Kila kitu kiko safi. Nimeongea na Watende mwenyewe.
Umeongea naye? Yaani Watende umeongea naye wewe?
Mwenyewe.
Mbona umechafuka chafuka, shati halina vifungo, kofia umeacha, hujavaa vizuri na ukua hivyo mwanzo. Imekuwaje? Au kuna tatizo limetokea huko?
Hamna tatizo lolote, hamna tatizo. Washawasha kufikishia ujumbe mzuri ndugu yangu. Nikasema ni wai nikufikishie ujumbe mzuri, nikadondoka. Si unajua mimi mwenzako nilivyokuwa na mbio. Nilipodondoka nikainuka nikakukimbizia, ndo kama hivi nishakufikishia washawasha na wewe washa ndugu yangu.
We.
Watende kasema mkutane muda huu huu sasa hivi.
Sasa hivi?
Sasa hivi.
Sasa sikiliza, mimi mwanangu mwenyewe nikajiandae. Ili mtanese kwa sababu nikichelewa tu nikishamkosa yule mtu wake akishafika pale itakuwa ni mengine. Kwa mimi mwanangu ngoja niwahi. Si unajua tena. Ngoja nikazungumze naye mwanangu, nakuja. Wewe tulia, nakuja.
Poa, nenda mwana.
Ah, kaka mkubwa. Naona umejipumzisha hapo.
Zamida.
Ah, safi tu.
Ndo narudi.
Nimerudi mara moja.
Majukumu yako si unayajua?
Nazikumbuka ndio, ninazo.
Majukumu yako unayajua. Sasa unachotakiwa ufanye haraka, kwa sababu uko ndani hakuna maji hata kidogo. Hata unapata dharura hapa, labda tumbo limekushika ghafla ghafla, Inakubidi labda ustanchi, utayama, utafute mchanga, uwe kama uko Uarabuni huko sehemu ambapo hakuna maji bwana. Wewe unazurula rafiki yangu, hujui hata muda wa kurudi nyumbani, kuandaa mazingira ya nyumbani, kuweka vitu vyako vya nyumbani. Mkubwa bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Mtoto wa kiume unavyokuwa mkubwa, wewe mwenyewe tu utajiona mabadiliko ya mwili, inaanza kubadilika sauti, mara unaanza kujiona unajisikia harufu ya kibeberu, mara unaanza kujiona kama ndevu zinatoka bila mfululizo. Tofauti na wenzetu wanawake, mwanamke akiwa mkubwa anawekwa ndani, anafanywa shughuli, linapigwa benbati, watu wanakarusha roho, wanavaa vijora, wanaanza kuambiana mwali kakua. Lakini wewe umeshakuwa mtu mzima, fanya majukumu yako bwana, sio kila saa tuanze kupigizana pigizana kelele. Mimi sipendi bwana, kelele zinatoa riziki katika nyumba.
Hamna shida kaka bwana, wewe kama watu wa zamani, yaani unajizoesha mapema kabisa. Mimi hilo nalijua, nitalifanyia kazi.
Sasa niambie hivyo na maneno ya kizamani. Wewe mwenye maneno ya kisasa ambao unaweza ukachukua mchele ukaupanda ukaota mpunga, kachote maji ndani.
Haya basi ngoja nifanye haraka haraka.
Sasa utajua mwenyewe bwana, unataka maji yatoke ndani bwana. Alafu bandike na kiji ugali kidogo. Aha, alafu hiyo mboga bwana iangalie, usitie dole au maharage yatachacha. Ukitia dole tu maharage yanachacha, maharage yatoka jana. Ukijichanganya kutia dole unachachisha maharage. Unielewe basi.
Naona sasa mpenzi wangu umekuja muda maalum, yani sikutegemea kabisa. Ah, kikweli mimi watende nakupenda sana. Yaani kikweli umekuja muda mwafaka kabisa. Brother, mara nani shikamoo.
Nakupenda pia Atende.
Ah, mimi sijasema nani mboga nyama inaungua kule.
Ha?
Nyama.
Chukua.
Tayari.
Kula. Ha? Kwa ulichopewa ni ile tunakula wote wangu. Ona nichukulia baridi baridi sana mdogo wangu eh.
Maji.
Kilangaso unanichukulia mimi baridi baridi.
Mama.
Unamjua Atende vizuri?
Brother, mimi nyama tu.
Unamjua Atende vizuri eh?
Nyama brother.
Nakuuliza swali, unachukulia mimi baridi baridi eh?
Hamna.
Kilangaso unachukulia mimi baridi baridi kwa sababu mke wangu unamuona pale, unachukulia mimi unanitekiliza sasa, unamuona yule boya tu, yule kanyanga tu sio? Unachukulia mimi kanyanga mdogo wangu.
Brother, nani joto nasikia joto brother nini?
Mimi kanyanga. Eh? Mimi kanyanga. Wewe mdogo wangu mimi sio kanyanga, tulia. Kilangaso, Kilangaso. Mimi ni mafia. Yaani Kilangaso ukijifanyia wewe chizi, mimi chizi kuliko mimi naishi na machizi mdogo wangu, wewe sio chizi.
Nimemeza tayari, nimemeza.
Umeshanielewa eh? Nipo. Nitakuwa je mdogo wangu, sichukue poa mdogo. Wewe mimi chizi kuliko hata wewe. Nakuonyesha show ukaambia na Ngaso chukua mimi poa. Mimi sio chizi mdogo wangu, mimi nitakuumiza. Simama. Tulia. Kilangaso mimi sio chizi, mimi nitakuumiza ujue mdogo.
Nimeiona. Brother basi.
Nitakuua, mimi nitakuua. Mama.
Jamani.
Unachukua mimi baridi baridi mdogo wangu, mimi 26. Hii namba chafu mdogo wangu 20 20 20 sema 26 hii 20 26 mdogo wangu mshamba.
Nani? Sasa stress.
Vua shati, vua, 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 vua.
Jamani.
Vua.
Mvua njoo, mvua njoo.
Sijakwambia uite mvua, sijakwambia uite mvua.
Ah, mimi sijaita.
Ajikatae.
Si haya.
Toka. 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 Mshamba Kilangaso utakuja kulipa kesi. Mimi sitaki kesi, unajua watu wadogo mnanicha. Oya, mimi sitaki kucharaziwa watu wadogo nitawaua. Hizo kesi mimi sitaki. Haya madakesi afu nikipokea kesi mimi mwenyewe nina stress zangu kibao. Washamba nini? Unaleta mapicha picha, mimi sio picha picha, mimi muhuni. Mimi sikanka dibwai, chuma cha reli mpingo.
Vipi bwana? Ndo nimerudi.
Ndio umerudi kufanya mazoezi ya muziki?
Tayari tumemaliza kule.
Mbona umechafuka hivyo?
Niko vile vile kaka.
Ndio mazoezi ya muziki unarudi hivyo kama kinyago cha mpapure?
Hizi kaka tulikuwa tunani kugalagala kule kwa ajili ya kupata nguvu ya kuimba, ndo tukawa tunafanya mazoezi ya chini.
Kurukaruka ndo umeruka namna hiyo? Kama unataka kucheza segere. Umerudi mwili mzima umejawa michanga. Bwana, sikia nikwambie bwana, taarifa zako mimi ninazo. Nimeambiwa kabisa Kilangasa anacheza kareti. Nikasema mdogo wangu maskini ya Mungu anapatwa na nini? Anajiingiza kwenye michezo ambayo katika historia ya Tanzania hakuna historia. Hatuna Bruce Lee hapa Tanzania. Tuseme basi Aston Villa wangekuwa wanachukua na wacheza kareti, ningesapoti. Sasa hivi tuna support wacheza mpira tu. Mbwana Samatta amefanya jambo la kusababisha kila mzazi anatamani mwanawe awe kama Samatta. Haya, wewe leo unaenda kujiingiza kuna vitu ambavyo haviwezi kuingia katika historia yoyote. Hakuna historia yoyote. Unacheza kareti. Kareti za nini mdogo wangu? Zitakusaidia nini?
Kaka, mazoezi ya kawaida tu tulikuwa tumepelekwa kule kwa hiyo unapinduliwa hivi nyuma ili sauti ya kwenye koo itoke vizuri uweze kuimba kwa utanashati zaidi.
Unapinduliwa na wenzio?
Yani naruka.
So umesema unapinduliwa na wenzio?
Sio hivyo.
Unaniambia habari unapinduliwa na wenzio?
Sio kupinduliwa, yani kuna nini hivi kwa nyuma unanyooshwa.
Wewe umepatwa na nini lakini mdogo wangu? Kitu gani kilichokupata? Umepatwa na kitu gani? Haya, ingia ndani ukachote maji. Au umekumbwa na jini shamurushi?
Hamna.
Umekumbwa na jini kisirani? Umekumbwa na jini mkata kamba? Jini gani aliyokupata wewe mdogo wangu? Unaanza kuona mambo ya udhurungi udhurungi. Unafanya vitu vya mafuruki mafuruki, vitu ambavyo havina msingi. Unasema umejiingiza kwenye michezo ya kucheza kareti, basi imba hata mziki. Tuna mtu kafanikiwa, Alikiba, Diamond, Aslay, Maroboso, kina Beka Flavour. Unafanya vitu vya ovyo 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 ovyo. Maaluni mkubwa wewe, Khayun. Bwana, wewe kama umeingiliwa na mambo ya ovyo ovyo niambie, niwasiliane na mganga wangu. Mganga wangu akupe mafusho ujifushe, usije ukapatwa na balaa kubwa. Uanze kutumia mafusho mapema, mtoto unatoka na nguo zako unarudi mtupu. Balaa gani hili? Mtoto anataka kunipasua roho. Balaa gani hili?
Odi. Odi. Kamkojani.
Nilikuwa niko chooni na stanchi. Na raha ya chooni bwana, ukiingia mtu asikuite, akikuita na kukata stimu. Kidogo nimepata tafashi ya tumbo, basi mambo yangu hayakuwa mazuri. Mambo yalikuwa sio bulbul. Ehe, haya, kuna habari gani?
Kilangasa nimemkuta.
Kilangasa bwana, hapa maji hayatoki toka juzi, hatujalipa. Basi wale wakasema mlipi mpaka mkatiwe. Nimemwambia kabisa ndugu yangu kachote maji mapema. Sisi hapa tulikuwa tunadaiwa na watu wa maji, wakasema kama mlipi maji mpaka mkatiwe tutakuja kuyakata maji. Maji wameyakata yale pale, vinatoka vile vitone tone. Kama mtoto kaenda kuone chanjo ya surua, basi ndio ile tu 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 tu. Hata ukiweka pale kibakuli kinajaa baada ya wiki. Kuna habari gani?
Hivi unajua kilichomkuta leo?
Ha?
Amefumuliwa, amepigwa leo. Nahisi hata hali yake itakuwa sio nzuri.
Kapigwa na nani?
Nagwa kampiga, kamfumua, yani ungemkuta, ungemuonea huruma.
Nagwa anaichezea familia yangu, Nagwa anampiga Kilangasa. Ha! Kaja akasema akatoka kucheza kareti, sio mafuruku. Kumbe ndio maana Kilangasa karudi ana maji vumbi vumbi. Nikawa namuuliza Kilangasa, umefanya nini baba? Mbona umerudi una maji vumbi? Kumbe Kilangasa kapigwa.
Amepigwa, tena kapigwa kisawasawa kabisa.
Huyo Nagwa hajui vizuri background yangu. Bwana, wewe sasa ndio utakuwa shuhuda wa hili tukio, kwa sababu unalijua makoko na matandu, unalijua kinaga ubaga. Vurugu itakayofanyika leo ni vurugu ya mwana hali gani? Vurugu hii haiwezi kuamuliwa na mtu yoyote. Hii ni vurugu international. Atakuja kuhadisia watu katika kizazi chake, litamkuta jambo. Bwana, namuulizia Ngoma Nagwa huko ndani. Ngoma Nagwa nimemkuta. Ngoma Nagwa nimemkuta. Eh? Ah, habari yako? Namtaka Ngoma Nagwa. Kwani ninaona watu katika mji huu watu hawana raha? Ukipita huko Ngoma Nagwa sije ukampiga mtu.
Bwana wangu Managwa ni nani katika mji wetu? Kwanza umekuja mgeni, unakuja kuoneonea watu. Watu hatuna raha na mji wetu. Ukipita huku unasikia mara Ngoma Nagwa kafanya hivi, ukipita huku mara Ngoma Nagwa kafanya hivi, manake ni nini? Hatuna raha. Bwana, kama uko ndani toka, nimekuja kiume, nimefunga msuli na meno, niko tayari kwa ajili ya ugomvi. Nauliza Ngoma Nagwa yupo hayupo?
Hayupo.
Hayupo. Sasa umpe habari hizi, umfikishie kwamba bwana Mkojani kaja kishari katika uwanja wako na kachoka manyanyaso. Ananipigia ndugu yangu. Yule mtoto wa kiume anakubali kupigwa na mwanaume mwenzie, manake nini bwana? Mimi siwezi kukubali unyonge katika mji huu, ataniua, niko tayari. Na kama yuko ndani ananisikia, toke nje tuje tupigane. Nampiga ngumi 21. Nampiga ngumi za kila rangi, siogopi, niko tayari kufa. Yeye nani bwana? Tunakuwa tuna amani. Kila ukifanya Ngoma Nagwa, ukipita huku Ngoma Nagwa. Who are you by the way? Yeye ni nani katika mji huu? Hakuna mfalme wa wafalme. Alikuwa mfalme Firaun na amekufa, amekauka. Yeye ni nani? Ni nani mpaka sisi tunakosa amani? E bwana, umpe hizi habari. Umwambie Mkojani amekasirishwa sana na kitendo cha kumpigia nduguye, na anasema tayari mmeshaingia katika vita. Yaani mie na huyo Ngoma Nagwa sijui Nagwa ni vita kuu kama Marekani na Iran. Niko tayari anytime, niko tayari muda wote kufanya balaa zito. Tena umpe habari hizi, litamkuta jambo. Nazungumza alafu mmekaa kimya. Au nianze na huyo chizi? Nitampiga dochi kama mpira wa makaratasi, mumkute yuko juu ya bati. Mnaleta habari za uonevu onevu. Tampiga chizi wenu mimi. Umfikishie habari. Ustaarabu wa wapi huu? Adabu gani? Na ni ustaarabu gani? Unafika kwa mtu unapiga dumu, unalipiga teke. Ni ustaarabu gani? Ni ustaarabu wa wapi kupiga dumu teke la mtu?
Hivi hii familia nyinyi mnanitafuta kitu gani labda kwa mfano? Hivi Mkojani unanichukulia mimi poa sana, nyinyi mnanichukulia mimi baridi baridi sana eh? Yaani umekuja nyumbani umepiga sana tarabu afu unachukua ngendembo zako mimi nakuelewa. Eh? Hivyo mimi nyinyi mnanichukuliaje kwanza mimi? Mnaona mimi baridi, mnaona mimi kama vile kishanta eh? Mdogo wako nimetoka kumkanda na wewe pia nitakukanda. Nakwambia kabisa, sipendi madharau, sipendi kesi. Mimi 26 mwenzio. Mimi 26 na kuchana Mkojani. Sipendi mimi kijijini hapa kote mnajua mimi mstaarabu, ila ukiletea magumashi na kuletea mimi magumashi.
Bwana, zungumza unavyozungumza, lakini usije ukasubutu kuniingia maungoni. Unaniingia maungoni kama nani? Alafu sikia nikwambie, katika watu ambao hawaogopi ni mimi. Mimi roho yangu ina asili ya mabomu, niko tayari kufa anytime. Unaoneonea watu, mji mzima watu hawana raha. Ukipita huku Ngoma Nagwa, ukija huku sijui chuma cha reli, wewe ni nani? Mtoto mdogo tu unakuja kututisha sisi watu wazima. Hiyo michezo unaocheza sasa hivi tumeicheza kitambo, tumecheza kareti miaka ya zamani, tumecheza boksa kipindi hicho na kina Mohamed Ali.
Oya Mkojani, mimi nitakuumiza, mimi sipendi kesi na kuchana kabisa, sipendi kesi. Nitakuua Mkojani, nitakuua. Nitakuua, narudia tena nitakuua Mkojani.
Kumbe ng'ombe hunijui. Bwana, usinichukulie namna gani? Vipi sisi tushaishi sehemu nyingi, tushaka mpaka Maslovakia huko, tumekaa majela kibao, tumekaa hizo jela sijui ndio hizo unazosema Guantanamo. Guantanamo mimi ndo nilikuwa mpishi, nilikuwa nakaa na dola chooni. Mimi unaambia kitu chochote. Nimekaa Kenya, kuna jela moja matata sana inaitwa Shimo la Tewa. Nenda Kenya nzima, Shimo la Tewa, Segerea na Subili. Yaani mtu ukimtoa Shimo la Tewa ukimpeleka Segerea kama umempeleka klabu, unakuja kunitisha. Bwana, baridi.
Kwa hiyo ulikuwa unasemaje?
Baridi.
Unasemaje Mkojani?
Baridi, tulia nivue shati, nataka tupigane ngumi international. Baridi.
Vua shati.
Si umekuja tumbo wazi?
Vua, sitaki taarabu, vua shati.
Si umekuja tumbo wazi? Unaniletea utemi wa kukaa tumbo wazi? Tulia. Siogopi mtu katika maisha yangu. Jiulize kwa nini mimi nimetulia pasi safiri. Tushasafiri sana, tushazamia sana meli. Unaniletea habari zako za utemi wa makoti. Baridi. Wewe bwana, baridi. Yaani utajuta kuzaliwa.
Ndende.
Niko tayari kwa lolote lile unalolitaka. Mimi fresh, napiga ngumi nyingi. Unasemaje? Uniambii kitu chochote. Wewe ni kama mtoto wa kike. Bwana, nimesahau kuvua viatu, tulia. Kwa nini hizi ngumi tusingeandalia ulingo? Tukapigana ulingoni. Naima sana, subiri.
Mkojani, mimi sitaki kesi, nitakuja kuwaua wewe na ndugu yako. Ila umwambie mdogo wako kwamba kesi yangu mimi bado haijaisha. Mimi 26 mwenzio mimi namba chafu. Mimi udiwanzi sipendi, mimi nitakuueni. Nakwambia kabisa Mkojani, mimi sitaki lawama. Mdogo wako anatembea na mke wangu afu nyinyi mnachukulia baridi, mnachukulia kibampani kileo safi. Oya mimi na roho mbaya. Mimi 26 mwenzio ni sheshi na machizi. Alafu nimeishi na machizi kuliko wewe. Wewe sio chizi Mkojani. Mshamba wewe. Nitawaua wote. Chukua mimi 26 hizi namba chafu. Kitambo mimi
Bwana vibwerebwere. Vibwerebwere. Bwana mkubwa. Habari? Odium. Bwana mkubwa.
Hebu ngoja kwanza. Wewe na maana mgeni na hapa, mbona unakuja unapiga makelele kiasi hicho bana?
Yale unikuta huko, hata kama ingekukuta wewe lazima ungepiga makelele ndugu yangu. Mimi binadamu na roho, sina chuma mimi.
Haya, kuna nini na makelele hayo?
Hakuna kijiji tulichokuwa tunaishi kwa sera ya ujamaa na upendo kama hiki.
Hiki ni kijiji cha ujamaa.
Unaweza ukapita barazani kwa mtu ukakuta debe la unga ukalichukua ukaenda kupika ugali alafu ukaja kumlipa mwakani msimu wa mavuno. Au sio bwana?
Sawa dakta.
Lakini sasa hivi kuna vitu vinavyowekwa, tunataka kutolewa amani ya kijiji chetu tukaishi kama Iran.
Kuna nini kimetokea? Hebu kuwa muwazi.
Bwana, kuna huyu bwana mmoja anaitwa Nagwa Chuma, sijui Nagwa, sijui Chuma cha reli, sijui kitu gani kitu gani, majina tu ya kifirauni Firauni. Yule bwana ni mkorofi, sijawahi kuona. Amenifuata nyumbani kwangu kuja kunipiga bila sababu yoyote. Yaani sijakaa sawa, zimepigwa ngumi kama nane, nimepigwa jab, nimepigwa hook, nimepigwa mbakati, nikapigwa six combination, sijakaa sawa, nimekwepa. Na kuja kushtuka nimekatwa taya pale chini, pamejaa damu chapa chapa. Kilichokuja kunisaidia ni kwa sababu najua kuruka sarakasi, nikaruka zile shanga imazi, ndo nikaingia ndani kujitetea.
Yaani Mkojani umepigwa.
Wanashangaa hivi hivyo.
Umetoka damu chapa chapa, beshangalimazi, damu zimekauka. We hatari. Lakini sasa huyo chuma unaozungumzia wewe, huyo chuma hapa wamekuja watu watatu kuja kushtaki kama hivyo wanavyoshtaki. Kuna mwingine amekuja hapa amevimba hivi kama mapembe maditi yametokeza namna hii. Amepigwa na huyo chuma. Huyo chuma ni nani anataka kutawala katika hichi kijiji? Wakati kuna uongozi, uongozi madhubuti, uongozi unajua haki ya mwanakijiji mwadilifu. Kwa nini yeye anataka kupambana na raia? Ina maana yeye ni jangili katika hichi kijiji.
Mimi mwenyewe ndo nashangaa bwana mjumbe, kwa nini tunapigwa wazaliwa? Tumezaliwa hapa hapa, tuje kwenda kokote. Tunapigwaje?
Sasa mimi nasemaje? Lazima ajue kwamba kuna government. Sasa kinachotakiwa hapa, utoke nikupe barua umfate aje hapa na tunamwadhibu hadharani. Mbele ya halaiki tunamwadhibu. Kama alikupiga basi atalala chini na utamchalaza viboko taslim ambapo tutavipanga.
Inakuwa hiyo kama tuko Dubai.
Kama Uarabuni.
Kama Uarabuni kwenye kesi za uzinifu, ukikutwa umezini unatandikwa viboko 100 na mawe mpaka unakufa.
Ndio kinachofanyika. Kwa nini aonee watu bwana? Na mimi sasa nataka nimuonyeshe jinsi ya uongozi wangu unavyoenda. Ehe, hii ni kazi sasa.
Sawa sawa.
Kazi yangu. Tafuta shilingi 500 hapo. Toa 500 nikuandikie barua umpelekewe bwana.
500 tena wakati ndugu yangu nishapigwa. Hapa sijui ndani kama viungo vyangu vya mwili viko sawa, sijui bandama kama zimekaa sawa. Hiyo kitaalamu tunaita takrima. Ukileta katika lugha fasihi, hiyo ni rushwa. Unaniomba rushwa?
Wewe una akili?
Nikuulize wewe una akili vizuri?
Mimi nani ananipa mshahara? Ukinipa shilingi 500 na mimi sina najilipa humo juu kwa juu. Yaani nyinyi mpigane mimi nije kuwatetea hapa. Si kesi hiyo. Sasa kama kesi nenda polisi basi. Kachukue pikipiki pale au gari shilingi 5000 mpaka wilayani. Nenda mkashtaki kwa juu kwa juu. Nikuhudumie bure.
Jamani, simpo kwenye kamati nyie. Vikitokea vikao kwa serikalini mnafuatwa, mnapewa t-shirt na kapero na masuala ya vitenge, si ndio nyinyi?
Kiangazi hiki nani atakuletea kanga na t-shirt? Nenda zako bana. Kama hamna nenda juu kwa juu.
Basi sawa, hamna shida. Jero nalo, nipe hiyo karatasi. Sasa hapa nani unakupa? Mambo hizo nakupa. Sije nani?
Na kuandikia barua unipe 500 yangu.
Sawa, andika.
Sawa?
Andika. Alafu kinachofuata ukishaandika barua
Unampelekea huyo chuma, chuma aje hapa tunamwadhibu.
nampelekea wapi wakati hata kumweza siongei naye mimi, naanzaje kumpelekea barua?
Taarifa zimfikie. Endapo hatokuja hapa basi nitapiga mbiu ya kijiji.
Sasa kisheria wewe ndio nani? Ndio serikali, wewe ndio mjumbe, ndio unatakiwa upeleke barua. Sasa mimi nishapigwa, nipeleke tena barua nikapigwe jamani?
Sasa taarifa, ukienda polisi unapewa labia au unaenda na polisi?
Unapewa arabi.
Hiyo barua kwangu inatosha.
Sasa unanipaje karatasi tena nipeleke kwa huyo jamaa wakati simwezi, kashanipiga? Nampelekeaje hiyo barua nipigwe tena niuliwe?
Sasa na mimi mjumbe nakupa barua, tulia hapo.
Shamaliza shughuli zako.
Bado.
Nakuhitaji ndani.
Ngoja basi nimalizie.
Umalize nini? Eh? Umalize kitu gani? Wakati nimeshakwambia kuwa nakuhitaji. Yaani mimi muda wote ninapokuwa nakutaka wewe basi ujue kabisa mimi mwanaume nimeshazungumza. Yaani hata iwe saa 7, saa 6, yani muda wote. Wewe usinipangie mimi sheria. Wewe unanipangia sheria kati ya mwanamke tu. Unaongea kitu gani wakati mimi nakwambia nakuhitaji?
Sasa usiku.
Usiku nini? Usiku nini? Sikiliza. Sikiliza. Ninapokuwa nakuhitaji basi ujue mwanaume amekuhitaji. Eh?
Lazima muwepo wote hapa. Sasa nyinyi mmefika na barua nimekupa bwana Mkojani, nimekwambia fikisha hiyo barua, lakini mtuhumiwa hajafika mpaka sasa hivi. Ina maana gani?
Mimi nilivyofika pale yule bwana nimefika kwa kujiamini kwa sababu najua niko katika serikali. Nimempa barua, kasema saa 10 tutamkuta katika kikao. Nashangaa kwenye cabinet simuoni.
Serikali sasa imeingilia kati. Huyo anaogopa na anajua kabisa kama akifika hapa basi ataadhibiwa. Na nitawaonyesha mkono wa serikali jinsi ulivyokuwa mrefu.
Sawa sawa.
Tutamwadhibu hapa hapa hadharani, na kama hatotokea, taarifa ziko tayari makao makuu. Litakuja kalandinga la kijeshi lenye rangi ya kivita. Atabebwa, atapelekwa katika viwanja vya kivita, atateswa kivita vita. Unajua kuteswa kivita vita? Anaambiwa kimbia, anapigwa bomu. Anaambiwa geuka nyuma, anapigwa risasi ya ugoko. Umeona bwana? Anaambiwa geuka nyuma, anapigwa risasi ya usogo.
Safi.
Yaani ni sehemu ambayo haitaki masiala kabisa. Jamani watu wauni. Mtu anatembea amefunga mkwiji, yani kama anapanda mnazi, manake nini vile? Cheki.
Ndio yeye mtumiwa huyo.
Ndio huyo. Huyo ndo mtu kesi huyo. Wewe mko niambia mapema.
Mjumbe, naomba nikae kwa hapa.
Kaa tulia hapo.
Ndio vipi?
Salama bwana. Kabisa. Naam, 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 naam bwana mkubwa. Wewe ndo bwana Chuma.
Ngoma Nagwa.
Ngoma Nagwa.
Chuma cha leli.
Chuma cha leli.
Guantanamo.
Jina lako lilikuja kiufupi sana. Walisema kwamba unaitwa Chuma. Bwana Chuma Nagwa ni nani?
Naitwa Ngoma Nagwa, Guantanamo chuma cha leli.
Chuma cha leli. Ngoma Nagwa Gwamani.
Guantanamo.
Guantanamo. Guantanamo.
Mie Mkojani.
Iko sawa hiyo.
Hapo pembeni andika Mkojani.
Mkojani nakujua, tulia. Haya, Mkojani na wewe bwana Kilangaso.
Ndio mimi mjumbe.
Kilanga. Kilanga.
Kilangaso.
Kilanga tu. Kilangaso. Sasa nafikiri kesi ianze jamani. Hii kesi sio ndogo. Kesi hii sio ndogo. Kitendo cha kumpiga mwanadamu mwenzako ni unyanyasaji kijinsia. Kwa sababu hii kesi baada ya kuletewa nimeifikisha makao makuu, mahakama ya mwanzo kule na Wizara ya Mambo ya Ndani na Ulinzi Shirikishi. Wizara ya Mambo ya Ndani inatambua kwamba kuna mtu ameingia katika kijiji chetu anaonea watu na hii sio haki kisheria. Vile vile kwa sababu kesi imekuwa kubwa sana, Umoja wa Mataifa UN walisema kwamba walete vijana hapa kwa ajili ya uchunguzi, lakini nikasema nipo kijana wenu ambaye nilienda Cuba kwa ajili ya mafunzo na ana elimu tosha kwa ajili ya kuweka sawa vitu kama hivi. Wakasema basi unaweza ukamaliza. Sheria za kijiji chetu ziko kwamba yoyote ambaye atamuonea raia mwingine atakatwa mkono ule ambao alimpigia mwananchi. Akiwa mbishi zaidi, tutampeleka katika mkorosho wa kijiji kati kati ya soko kunyongwa mpaka kufa.
Oya we.
Au mwasikiliza mimi umenisikiliza?
Si ndo tunakusikiliza sasa, uwanja wako. Tunakusikiliza sasa, kikao chako baba, ongea.
Afosi nichukulie mimi poa kabisa, mimi ni mtu mmoja na roho mbaya. Nitakukili sasa hivi.
Ngojani, nanikosea sana, ngojani.
Sikiliza mjumbe, mimi nitakuja kukuua wewe. Umeelewa wewe? Nitakuja kukuua kwa sababu gani? Hawa watoto wanakuja hapo na kuchalazia, unanichalazia mimi mtu mzima, alafu unachukulia poa unatekiliza yani. Eh?
Ngojani mtu mbaya sana.
Wewe unajua kama ukatembea mimi na mke wangu huyu? Eh? Wewe unatambua alafu unachukulia hizi yani, yani unaona kawaida.
Usinitilie huruma bwana wewe. Sikiliza kesi, eh?
Eh? Kwa hiyo wewe unatembea na mke wangu alafu anakuletea wewe kesi, wewe unachukulia poa poa eti kwa sababu ukiniambia UN ndio nini? Mimi sifagilii. Yaani hao wanajeshi wenyewe mimi naua na akili hapo safi tu kibampani. Naishi nao mimi namba chafu ujue. Mimi si active mwenzio, mimi si active na kuchaneni. Sio kama mmekuja kwa mwenyekiti mkachukulia baridi baridi. Mimi si active maisha. Oya, sikiliza nikuchane babu. Ushanisoma?
Mimi nimefanya nini sasa?
Eh bwana. Eh bwana. Tunazungumza jambo kiamani.
Nyamaza, siongee na wewe.
Nimenyamaza.
Kama ungekuwa unajua sheria mdogo wako wakati anatembea na mke wangu, nyinyi mkawa mnachukulia kawaida, si ndio? Mimi kweli nimemkanda, mimi nimembutua. Huyu mtoto mdogo tu huyu nimembutua na kuchana kabisa mwenyekiti.
Hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kwa wewe umempiga huyo.
Yaani mimi nimemkanda, sio kumpiga mtoto mdogo tu huyu. Yaani mimi nimemkanda na bado show yangu bado inaendelea.
Sasa mimi nasemaje? Mjumbe wa hichi kijiji nazungumza hivi, kama kweli wewe ulimpiga hapa hadharani, mpige tena huyo hapa.
Huyu hapa katembea na mke wangu alafu kachukulia poa. Mimi unamkanda mtoto mdogo tu huyu.
Na sheria jinsi ilivyo, unaweza ukatoa dhamana, tukatoa dhamana.
Eh bwana, nipo tayari kumwekea mzamana kitambulisho cha NIDA nacho na picha mbili mwenyewe na kuwa upande wake.
Oya wewe, sikilizeni ni wachane sawa? Wewe usijifanye sasa hivi unanitetea tetea mshamba wakati unaletewa sasa hivi maelezo ilikuwaje? Sasa hivi unajifanya unanitetea tetea, unamtetea nani? Barua zimefanya nini sasa? Huyu hapa katembea na mke wangu alafu kachukulia poa. Mimi unamkanda mtoto mdogo tu huyu.
Sasa mimi nasemaje? Mjumbe wa hichi kijiji nazungumza hivi, kama kweli wewe ulimpiga hapa hadharani, mpige tena huyo hapa.
Mtoto mdogo. Usikule poa.
Sima mchanga pwani huo.
Yaani bado oya, mimi bado kesi yangu inaendelea. Sawa, alafu anajiita sio mwenyekiti mjumbe. Show yangu bado. Kijiji kizima mtajua mimi ndo chafu pozi.
Wakanda forever. Kamkande babako mbwa. Mkojani amejitafutia kesi. Hizi kesi za kupeleka sento naletea mimi mjumbe. Mjumbe, mimi shughuli zangu hapo, umeleta umegombana na mke wako, mke wako analala hapa, kesho tunasuluhisha. Unakuletea kesi nzito nzito, sina kifaru, sina silaha yoyote humu ndani. Tutapambana.
Ya Rabbi.
Wewe bwana Mkojani, tulia kwanza, mjumbe nimefika.
Bwana wewe vipi bwana?
Wewe umeona mimi ndo kuletewa kesi za majambazi nyumbani kwangu?
Kesi za majambazi kivipi? Wakati mimi nilikuja mara ya kwanza pale ukasema mambo yote tumalize pale pale. Leo hii mtu analetwa kwako unashindwa kuchukua hatua. Wewe vipi bwana?
Majambazi maharamia, watoa roho ndo kuja kuniletea mimi pale, wanapigana mbu, wanapiga watu hadharani.
Eh bwana.
Kituo cha polisi ukijui? Hujui wilayani kama ndo kuna watu wa kusimamia kesi kama zile kweli? Lakini kihaki ile kesi sio yangu. Nyinyi wanaume wawili mmeshindwa kupambana naye yule mnaniletea mimi kweli?
Pale tulikuwa tuko wanaume watatu, tulishindwa kuunganisha nguvu pale tukapigana. Tena mwenzetu una mhuri. Mhuri ule wa Adamu na Eva tayari ni nguvu tosha. Kwa sababu kama serikali katika katiba inakwambia polisi mmoja anaweza kupambana na watu 100, wao wameshindwa vipi mtu mmoja kupambana naye wakati we mjumbe?
Bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja bwana. Government sisi tukichaguliwa huku chini, kesi zetu ni zile kwamba umegombana na mke wako, mke wako anakuja anakaa pale, wewe unarudi. Ndio vitu hivyo vidogo vidogo, mtoto hajaenda shule, mimi ndo nasimamia. Lakini sio jitu limetaka kumpiga mtu kuua ndo naletea mimi. Mimi namweza wapi? Mimi nina bunduki pale.
Tupambane sisi wawili, tunamwezea wapi mtu kajichora chora mwili mzima kama chatu? Tunaweza kupigana naye sisi yule?
Na hii kesi iko sehemu fulani. Mama!
Poa Manka, vipi?
Safi mzima eh.
Umepotea.
Mi Mchaga rafiki yangu, nimekuja kutafuta hela hapa.
Mama, hata kama kutafuta hela sio kwa ubize huu.
Sio kama napenda kiduka changu kile kinaniekabize. Unajua kinanikabize, sio kama napenda shoga yangu.
Mama, sisi tuko busy ila wewe umezidi.
Haya, niambie maana wewe unaongea wewe mwanamke. Sikuwezi.
Hivi shoga yangu, unamfahamu Watende? Jamani, anatia huruma yule dada. Ukimwona mpaka utamuonea huruma.
Yaani bora na wewe umelijua bora. Yaani nashukuru Mungu. Nilikuwa najua mimi najua peke yangu. Yaani kuna siku nimepita nikamkuta anapigwa vibao. Ikabidi nisimame kwanza nimwangalie, huyu ndo rafiki yangu tuliocheza naye au?
Kuna kaka mmoja huyo anaitwa Kilangaswa. Jamani, alifumuliwa, alipigwa mpaka utamuonea huruma.
Mimi nilijua anapiga wasichana tu shoga yangu. Kumbe anapiga tena na wanaume wenzake.
Yule Nagwe yule. Yaani hata sijui kwa nini. Mamlaka husika yote inajua kila kitu. Lakini kiufupi yule kaka ni mnyanyasaji wa kijinsia. Yaani anapiga, yani yoyote yule, yani haambiliki, asikiki, yani sijui ni yukoje yule. Yaani zaidi ya shetani yule kaka mimi nahisi.
Basi shoga yangu, ngoja mimi niende nikafungue biashara yangu, maana tumeongea sana. Tutaongea zaidi, umesikia?
Sawa mami, ngoja mimi niende.
Haya.
Bye.
Haya, nitakuta kisimani baadaye.
Haya, hamna shida. Watende, wewe ni rafiki yetu. Tena rafiki yetu toka tukiwa shuleni, watoto mpaka sasa hivi tunakuwa wakubwa, si ndio? Lakini Watende, kwa nini unaishi katika shida? Unanyanyaswa, unateseka, unaishi bila amani. Watende, kwa nini? Mpaka lini hivi?
Yaani Watende rafiki yangu, haya mambo yako yameshakuwa makubwa. Yaani huyo mume wako hana sifa ya kuwa mume, hana. Sio kama anakupiga peke yako, anapiga paka na vijana mtaani.
Basi Watende, kama familia yako imeshindwa kukusaidia wewe, kwa nini tusiende serikalini? Hii serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli, yaani ana msaada wowote ule unaohitaji, unapata haki zako zote za msingi. Basi tuende hata wilayani kwa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu, anaweza akatusaidia chochote. Yule anatoa haki zote kwa wanawake, hakuna kitu ambacho kitakosekana kwake.
Kwanza asanteni marafiki zangu kwa kuwa mko pamoja na mimi, maana kwa tabia ya mume wangu asingesubutu mtu mwingine kuja kuniambia hizo habari. Ila mimi nashukuru. Msione kwamba niko kimya, nalifanyia kazi. Ipo siku mtajua maana ukimya wangu ni nini. Kwa hiyo wala nyinyi msijali.
Yaani Watende rafiki yangu, japo Wazaramo wanasema mapenzi ni majani wote kokote, ila ya kwako ni makubwa hayabebeki.
Hem, niambie, utaendelea kuishi katika manyanyaso mpaka lini? Utaendelea kukosa furaha mpaka lini?
Wala msijali marafiki zangu, hakuna anayependa kupigwa. Sio kama mimi napenda au nafurahia. Lakini ipo siku tu nyinyi mtaona, wala msijali. Asanteni.
Sasa mbona unaondoka Watende, tujamaliza kuongea?
Unajua bwana mdogo wangu, kuna vitu vingine sisi ni familia, alafu ni watu wazima, tunatakiwa tuzungumze kifamilia.
Makubwa.
Haina haja tena ya kukaa kuwa maadui, ili jambo limeshakuwa kubwa. Wewe umepigwa, mie nimepigwa, yeye ni nani wa kudhalilisha familia nzima? Taarifa zako kwamba wewe bwana unacheza kareti, mimi ninazo hizo taarifa, lakini kinachonistaajabisha sijui kwa nini unacheza kareti, lakini unacheza kareti kwa kujificha ficha kama unanihofia. Eh bwana, mimi nataka nizungumze naye ndugu yangu, hii hali ilipofikia yule bwana anatuonea kama familia. Mimi nimepigwa, wewe umepigwa, bado tena unafanya mazoezi kwa kujificha. Ni muda sasa wa kukata unyonge, kusema unyonge sasa basi, nataka ukapigane naye.
Kweli kaka, hapa tunateseka sana. Mimi siku zote nilikuwa nakuficha, naogopa. Nahofia unaweza ukanifokea kuhusiana na masuala ya kupigana pigana, ukaniambia kama naenda kupiga watu huko, nachukua mazoezi kwa ajili ya kuharibu mitaa ya watu, nikawa naogopa. Kwa hiyo kumbe mwenyewe kumbe swala unalijua.
Hapana, hapana, usichokielewa, mimi mwenyewe nilikuwa ni mchezaji karate kabla sijapata matatizo kufanya upasuaji kwenye masuala ya ngirimaji, nilikuwa ni mtu wa karate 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 kweli. Tena nimecheza ile Mortal Kombat, nimecheza bwana, nimecheza hushu, mapigo ya hushu. Hushu unampiga mtu hapa, vidole viwili vinatokea huku. Nimecheza hushu, nimecheza karate ya kawaida hii karateke, nimecheza. Kwa hiyo nimecheza mpaka kickboxer, nimecheza mpaka boxer. Sijui umenielewa. Mimi naijua michezo yote, nimeicheza mpaka kibao kata nimecheza. Kwa hiyo katika masuala ya michezo niko vizuri, usije ukajua labda nimekaa hapa ukaniona kama nimenyeka. Najua vizuri. Na yule bwana hata ile siku nilivyofanya naye sparring, nilimwangalia kwa umakini, nilivyomwangalia, nilivyopiga ile jab, nikampiga right, alivyokwepa hivi, Nikaona kabisa kuna sehemu ziko wazi, kama ningepiga zile 6 combination ningepiga 1 2 3 4 5 6 za kushuka chini, yule alikuwa analala. Au ningepiga ile ya Mwakinyo, ile ya Mbakati, ile yule alikuwa analala. Sijui umenielewa vizuri. Yule bwana ana maguvu ya kubebea magunia, lakini ngumi ni akili. Ngumi zinahitaji skills. Hata ukiangalia mapicha ya Kichina, Bruce Lee alikuwa ni mdogo, lakini anapigana na maji baba makubwa. Umenielewa vizuri eh?
Kaka mimi nakuelewa. Sasa kaka, si ungeniongezea mazoezi kama hivyo, unajua mambo mengi. Ili mradi niwe na nini nikamilike.
Mganga hajigangi, kinyozi hajinyoi, mdogo wangu. Utakuwa unadharau kwa sababu unaona huyu brother hapa, nikikwambia uchote maji tu unaleta namna gani namna gani. Wewe unachotakiwa ni kupambana wewe mwenyewe. Fanya mazoezi ya kukimbia, kula vizuri, fanya mazoezi, kula matunda, pumzisha mwili wako. Utajikuta unaingia katika mazoezi, feeling zile attachment za ngumi utakuwa unaziweza. Eh bwana, jitahidi bwana. Yule bwana unatakiwa umpige sasa, uende ukapigane.
Mimi kaka, hayo mazoezi yote nishafanya. Yote unayosema wewe, si kukimbia, si kufanya. Sema mimi nina shida yangu hii moja. Nikikutana na yule mtu naingiwa na hofu na uoga. Kwa hiyo hata kumrudishia ngumi naogopa.
Acha woga, acha woga. Nenda kafanye ngumi kweli. Acha kuogopa ogopa. Mimi nimekubless, unaweza. Nenda kapigana mdogo wangu, kalete heshima. Tumedharaulika, tumepigwa, tumenyanyaswa, ni muda wa kupigana.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi nazingatia baraka zako. Cha kufanya mimi hata nikutane naye leo, mimi ule uoga wangu nitajitahidi kuutoa. Ili mradi nipambane naye tu.
Kapigane.
Basi sawa kaka, mimi nimekuelewa, nashukuru.
Acha wavimbe midomo na ipinde, havinjonjo vizidishe, wakome mayawani, kichupa nipunguze, kwa swaga zako nivimbe, 'cause I see in my eyes, you're the one you make me smile. Oh, oh na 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 na, penzi la kwako kisado, zidisha wasione malengo, tuwakande kwa vifijo, mapenzi yetu.
Kilangaso! Kilangaso!
Kirangaso nagwa.
Baruti. Baruti tulia. Usiogope, sawa? Huyu tunamlea sana hapa. Leo ndo mwisho wake. Tulia, usiogope.
Watende kwa wapi? Wewe unajua Watende alipo. Niambia Watende kwa wapi?
Safi baba kwetu huyo tunamwokota baba. Kirangaso kavua shati. Sepa baba, sepa.
Nilikwambia nini kuhusu Watende? Eh? Basi tambua kuwa leo ama zako ama zangu.
Sikiliza nikwambie wewe. Watende ni wa kwangu mimi.
Watende Kilangaso.
Watende.
Niache bwana.
Tatizo nini mama? Eh? Mbona ondoka bila kuniaga mpenzi wangu?
Kilangaso, mimi nimechoka, kila siku napigwa kwa ajili yangu. Bora mimi niondoke ili uishi kwa amani.
Hapana Watende, usifanye hivyo mamangu.
Na hapana Kilangaso, mimi siwezi. Ni afadhali nikukose lakini uwe hai kuliko na ufe kama alivyokufa mama. Mimi siwezi.
Watende, nisikilize. Mimi nimeteseka sana, lakini nimefikia kikomo na nilikuahidi vingi.
Nagwa hawezi kuniachia, mimi najua.
Niamini mimi, unione nilivyo.
Niache mimi niende.
Nisikilize basi mamangu. Hebu angalia ninavyohangaika kwa ajili yako. Huku nakotoka nimetoka kumpiga Nagwa. Na ndio maana nimekufuata tukaishi wote. Nilikuhakikishia tutakuwa huru katika mapenzi yetu.
Chuma kimeyayushwa.
Ngoma nagwa chuma cha lelo. Nisaidie.
Nikusaidie? Wewe jinsi ulivyotutesa wewe leo umelegezwa hivi. Ah, aliyekupiga wewe na mimi sikuachi. Tena nakupiga kizungu, yani wewe. You can't see me.